Serikali imeweka mkazo mkubwa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini Tanzania. Licha ya jitihada hizo, kuna baadhi ya maafisa wanakwamisha wawekezaji. Je, serikali inatoa kauli gani kwa watendaji wa aina hii?
Serikali ya awamu ya tano imeweka utaratibu mzuri sana, kwanza kwa kuunda wizara ya uwekezaji ambayo sasa itashikilia sera ya uwekezaji kwa ujumla. Lakini pia serikali ina chombo kinachoshughulikia uwekezaji, Taasisi ya Uwekezaji Tanzania TIC, ambayo sasa tumerahisisha mambo yote ya uwekezaji yako hapo ndani. Anayetaka ardhi anapata huko ndani, anayetaka mambo huduma za TRA anakuta huko ndani, usajili wa kampuni anakuta huko. Sekta zote zinazogusa uwekezaji sasa zinapatikana pale TIC, kwa maana tumeanzisha one stop center ambayo kila mwekezaji anapokuja shughuli zote zinaishia hapo. Lakini pia tumeleta mamlaka kwenye ngazi za mikoa na halmashauri kupokea wawekezaji wenye nia ya kuwekeza kwenye ngazi hizo, na mikoa sasa itawezesha kuhakikisha kwamba mwekezaji huyo anapata huduma ya uwekezaji na atapata maelekezo sahihi. Yako mambo yanawezeshwa huko huko kwenye ngazi ya halmashauri au ngazi ya mkoa, lakini mengine lazima yaende TIC na mengine lazima yaende wizarani kukutana na waziri kwa ajili ya sera ya ujumla. Kwa hiyo kwa utaratibu huu, kama bado kuna mtendaji anakwamisha uwekezaji, huyo atakuwa hana nia njema na nchi yetu. Na popote ambako wananchi, waheshimiwa wabunge, unaona kuna mtendaji wa serikali tumempa jukumu la kusimamia shughuli za serikali ikiwemo na uwekezaji, uwekezaji ambao sasa kila siku tunatoa wito watu wawekeze, tena wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi, na anakwamisha process hiyo, hatua kali dhidi yake zitachukuliwa.